Kuelekea kwenye mtanange kati ya Team SAMATTA na Team Kiba chini ya Samakiba Foundation, bado kila mmoja ni mbabe mwenzake, na hivi ndivyo ambavyo Team Kiba wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo wa hisani ambao itakuwa ni kwa ajili ya kurudisha pia kwa jamii. Na kwa mujibu wa exclusive interview ama press conference ambayo Alikiba pamoja na SAMATTA walikuwa wanazungumza jana, wamezungumza vitu vingi sana kuelekea kwenye huo mtanange, na wengi wakicheka wakifurahi kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale kwamba Alikiba amekuwa amezungumzia kikosi cha SAMATTA ambaye amechukua watu wote wa nje ya Tanzania ambao wanakipiga nje ya Tanzania, na kikubwa ni kwamba ili mradi tu aweze kumfunga tena ALIKIBA kwa mara nyingine tena, kwa sababu michezo iliyopita ALIKIBA aliweza kufungwa na Team SAMATTA. So hii ndio mambo ambayo walikuwa wanazungumza pale, lakini pia wakibishana sana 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 kwamba awamu hii hawatakubali kwamba Team SAMATTA walikuwa wanabebwa na magoli yote offside na vitu kama hivyo. So ubishano ulikuwa ni mkubwa sana kati ya Team SAMATTA pamoja na Team Kiba pale katika press conference. Of course Haji Manara pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria pale na akazungumza kama msemaji, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuelekea kuna mtanange kumekuwepo na mvutano mkubwa sana, lakini pia watu wengi wakifurahishwa na kile ambacho kinafanyika. So hii hapa ni charity game ambayo itakuwa inarudisha kwa jamii kwa namna moja ama nyingine, kuweza kusaidia jamii zenye uhitaji. Na sasa hivi makampuni mengi yamejitokeza kuweza kusupport kile ambacho kinafanywa na ALIKIBA pamoja na SAMATTA. Tunaona makampuni ni mengi sana ambayo yamejitokeza kusupport. Kikubwa ni kwamba mtanange huu utapigwa pale Jumamosi na katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na pale wakati nimeenda kuhudhuria uwanja ule wa Taifa nilikuwa walikuwa wanafanya mazoezi na vitu kama hivyo. So ALIKIBA pia ameingia kufanya mazoezi kama vile ambavyo unatazama, of course kujiandaa na mchezo huu ambao utapigwa pale katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam pale uwanja wa Mkapa. So kuna mengi zaidi ambayo yatafanyika, cha msingi ni wewe tu kustick around kufahamu kila ambacho kitaendelea, lakini pia Jumamosi tutakuletea update moja kwa moja kupitia Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na comment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates.